Karibuni tena kwenye Bangu Radio Bunge, na kwa mara nyingine tumegather here to discuss important issues in the community, especially community yetu ya Bangu. Lately state ya security ya Bangu imekuwa mbaya sana. Kumekuwa na cases ya watu kuuana, vijana wanapigana, like kuuana imekuwa ni hali ya kawaida hii mtaa. Vijana hawaoni risk yoyote kupiga kijana mwenzake, na hii inachangiwa sana na hizi drugs vijana wanatumia. Na this goes down to the security apparatus that we have in this area. Mi plea yangu, tuko na Kariobangi Police Station. Hii stenje ni stenje kubwa sana. Hii stenje iko na makarao wengi sana. But the more tunakuwa na makarao wengi mtaa, the more hii mtaa inakuwa so insecure. Kuna analala kwa kazi yake. Na hii tunaomba sana OCS wa Kariobangi Police Station. State ya security ya Bangu ulipata kama iko fine. Where the best thing ungefanya ni kuenhance hii security ya Kariobangi ikuwe better, hata ikuwe mzuri zaidi. Lakini kitu tunashuhudia lately, tunakataa bana. Tunashuhudia lately tunakataa. Security ya Bangu ni mbaya sana. Maafisa wa polisi, they should patrol to ensure that wananchi wale wakaaji wa Kariobangi wote wako safe. Kila mtu akitembee Kariobangi akifeel yuko safe. Na hii tunaomba sana isiwe tu patrol ni kutembea sehemu za wale jamaa wanauza chang'aa ama wale wanauza pombe. Hii patrol iko patrol ya kuhakikisha watu wa Kariobangi are safe. Sasa OCS, naomba OCS na hata mapolisi wale wote ambao watakuwa kwenye duty, mjue ya kwamba mlipata Kariobangi kama iko sawa. Na ile legacy mnataka kuacha hii tumekataa. Tunajua after a period of maybe 2 years kuna makarao watapigwa transfer. Legacy gani wanatuachia huku down? Eh? Legacy gani wanatuachia huku down? Vijana wana madana, vijana wanapigana, vijana like ile wizi inarudi tena. Hapo tulikuwa tushatoka. Bangu watu walishakubali watoto watasoma, vijana wataenda shule, lakini lately kuna so much dropout kwa shule, watoto hawataki kusoma. Watoto hawataki kusoma, wanashinda mtaa. Na wako na mahitaji na wana grow. Hizi pesa watatoa wapi? Wanakuja kutuibia sisi wenyewe. Na ndio maana tuna urge the Kariobangi Police Station ikiongozwa na the OCS. Tafadhali, hao mapolisi wamejaza police station, watume kwa ground wafanye kazi yao vilivyo. Si mambo na ati kijana apatikana kwa ngori anawekwa stage hapo siku mbili tena arudishwa mtaa. Amerekebishwa nini hizo siku mbili? Eh? Anasukuma ngori ngumu sana lakini siku mbili asharudi mtaa. La mnasema maintaining law and order. Hapa hakuna kitu law and order tuna maintain majamaa. Sawa, security down huku Bangu jo. Na we cannot tolerate that as a community. We need to have this discussion. Na lazima itaanza kwa baraza, watu wakosane ndio tuelewane. We beg to disagree to agree. Tafadhali.